Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha ni jinsi gani unaweza ukafuta akaunti ya Facebook. Inaweza ikatokea pengine huhitaji kuitumia akaunti ya Facebook kwa wakati huu, au pengine umefungua akaunti nyingine, una maakaunti mengi, kwa hiyo unaamua tu kwamba bwana, akaunti labda fulani nizipunguze. Kwa hiyo utazifuta vipi? Tuchukulie hii ndo akaunti yangu ambayo nataka niifute. Nitakuja kwenye vimstari vitatu upande wa kulia pale juu. Hii ni Android phone. Baada ya hapo utakuja pale penye icon ya settings pale juu penye icon ya settings, au utakuja hata hapa chini palipoandikwa settings and privacy, hapo sawa. Baada ya hapo utakuja pale palipoandikwa settings juu kabisa. Na baada ya hapo utafungua hapa penye account center, hapa palipoandikwa Meta account center. Baada ya hapo nitakuja kufungua hapa pale penye account settings palipoandikwa personal details. Baada ya hapo nitakuja kufungua pale palipoandikwa account ownership and control. Baada ya hapo kuna vitu viwili, kuna memorialization, decide what happens to your main Facebook profile after you pass away. Alafu option ya pili, deactivation or deletion, temporary deactivate or permanent delete your account and profiles. Kwa utapabonyeza hapo deletion. Baada hapo utachagua account unataka kuidelete, utaichukua hiyo hapo ya juu. Na baada ya hapo nitachagua option ya pili ya delete account. Nita continue. Maana hapa ameniambia nikifuta account hii itapelekea kufuta hizi page zangu zote. Maana sitakuwa na uwezo wa anakwambia pages and additional Facebook profile that will be deleted. Nimeorodhesha pale. Baada hapo utabonyeza continue. Baada hapo utaandika sababu kwamba kwa nini unataka ufute Facebook page. I spend too much time on Facebook. I have privacy concern. I don't feel face on Facebook. My account was hacked. I no longer find Facebook useful. Kwa hiyo utachagua option yote ile. Kwa mfano kama mimi labda naweza kaandika hapa pengine I spend too much time on Facebook, na select hiyo, nabonyeza continue. Haya, hapa ananiambia kwamba time spent on Facebook, ananiomba tu msamaha kwamba tunasikitika kwamba hautatumia tena Facebook hivyo. Kwa hiyo baada hapo nabonyeza continue. Haya. Nakuja tena hapa chini nabonyeza continue. Baada hapo ataniambia niandike Facebook zangu. Utaandika Facebook, utaandika password, labda password zangu, andika password. Baada hapo nabonyeza continue. Confirm permanent account deletion. Wananiambia you are about to schedule your account for permanent deletion. Once you have scheduled your account for deletion, you have 13 days to deactivate your account and cancel the deletion. Manake kama nataka nifute account yangu nina siku 30 mbele tena mwezi mzima wa kuamua kwamba bwana nilifanya maamuzi vibaya, ngoja nirudishe account yangu. Lakini zikishapita hizo siku 30, manake hautaweza tena kuiaccess hiyo account. Kwa moja kwa moja hapa nitabonyeza delete account. Zimo stars is now scheduled for deletion. Manake tayari zitapita siku 30 na hii account wataifanyaje? Wataidelete moja kwa moja. Kwa hiyo make sure kama una account nyingine ulitumia taarifa zinazofanana na hii account uliyoifuta, ikiwezekana uzibadilishe, kwa sababu still unavyokuwa unajaza zile taarifa huenda bado zikakurudisha kwenye account ambayo umeidelete. Na kama unafuta account unataka ufungue nyingine, make sure unafungulia taarifa nyingine, kuanzia namba ya simu, kuanzia password, usirudie zile zile taarifa ambazo umetumia kwenye account ya zamani ambayo umeifuta. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mpaka hapo tayari account yangu nishaifuta na sitaweza kuitumia tena. Kwa hiyo ndio rahisi tu hivyo. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.